Mtazamaji, ni rais wa klabu ya Young Africans kama unavyomuona mhandisi Hersi yuko hapa akiwa na Kibwana kwa ajili ya bwana huyu ndo mtengeneza njia na tayari viongozi wameshatoka. Ibrahim Samuel naye pia huyu hapa. Ni shangwe kwa wananchi Young Africans kuona viongozi wao ambao wamewapa mafanikio makubwa wakiwa wanafanya utangulizi wa kuingia, lakini kubwa zaidi ni kama jinsi ambavyo wanatizama ni shughuli zima, matukio zima ambalo limeratibiwa na Young Africans na
Petro, Petro, frequency zinaingiliana 33. Frequency badilisha 33.
kwa namna ambavyo tukio lilivyo, basi ni dhahiri shairi kwamba Young Africans nao pia wamejiandaa, na kama jinsi ambavyo unatizama kwa mbali wachezaji wapo wameshajiandaa kwa ajili ya kuingia katika
Wewe 33. Hutopata sauti wewe. Hutopata sauti, mimi nakwambia, shauri yako. Zinaingiliana. Mimi nakusikia, badilisha hapo juu.
basi la kushangilia ubingwa ama paredi. Kwa hiyo sasa kinachosubiriwa hapa ni kusubiria Young Africans wachezaji wakiwa ndo wanatoka hapa katika mlango huu mkubwa ambao unatumika kwa ajili ya kutoka na kuingia wachezaji.
Mic yako ionyeshi. Hii itakuwa utata hii.
Kwa jinsi ambavyo wanasema kwa mbali mambo ni mengi sana.
Hii ni mambo mengi ndugu yangu.
Wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Young Africans wanatoka kiongozwa na Munir Saidi, kwa hiyo tunamwona Seif Gulamali pamoja na Andre Mtine, CEO wa klabu ya Simba ya klabu ya Young Africans, kumradhi, kama jinsi ambavyo wanatizama tayari Rogers Gumbo naye yuko hapa bwana.
Toyota Cup ambayo walichukua kule Afrika Kusini yenyewe hawa ni wajumbe wa kamati ya utendaji
Jambo ni jambo hapa sasa, naweza kusema kwamba shughuli imetamatika tayari, shughuli inakwenda kuanza kwa sababu kama viongozi wameshawasili hapa, basi kinachosubiriwa tu mpaka sasa ni wachezaji waweze kuingia hapa kwa maana kwamba
Hawa ni vijana ambao wanakumba ile timu kama idara habari, mawasiliano na habari kama hao ambao umewaona nyuma hapa mpira Cheza Dini. Sasa tunawasubiri wachezaji na benchi la ufundi, viongozi tayari tushawaona wametoka, wanakuja
jambo linaenda kuanza rasmi na msafara kama jinsi ambavyo waliweza kuelezea ni kutokea hapa Airport Terminal 1.
ili safari anza.
Kwa mbali unaona wachezaji, semaji la Young Africans kama jana unatazama Ali Shabani Kamwe kwa mbali anaonekana akikaa pale na kombe lake la CRDB.
Mashabiki wengi sana, mashabiki wengi sana Ali Shabani ni
Jamani, hii ni shangwe, ni furaha na naweza kusema ni siku kubwa kwa wananchi kuweka rekodi kubwa sana ya kuwa na showcase, tunaweza kusema ama show off ya makombe yote matano.
ameonekana mwenye furaha baada ya timu yake kupita katika
Bwana, ni rekodi kubwa ambayo kwa kizazi hiki cha sasa hivi naweza sema haijawahi kushuhudiwa, labda huko nyuma ambapo sisi tulikuwa hatujazaliwa, lakini kulingana na watangulizi wazee wanasema kwamba haijawahi kutokea.
Nilikwambia kwamba ulinzi na usalama umeimarishwa kwelikweli na
Kwa hiyo Young Africans wameweka rekodi hii kwa mara ya kwanza kushuhudia timu hapa Tanzania ikiwa imebeba mataji matano ndani ya msimu mmoja.
Vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kusimamia kazi ile ambayo imewaleta na tunatumai ya kwamba kama
Na kama Young Africans wangetwaa na kombe la klabu bingwa barani Afrika, basi unaweza kusema ni timu ambayo ingekuwa imechukua makombe yote ambayo wameshiriki, makombe yote ambayo wangekuwa wameshiriki.
bado taratibu ndogo ndogo zinaendelea tu, lakini kwa mbali unaweza kaona inaonekana
Young Africans wamemisi kombe moja tu hapa kwenye sherehe yao, yani wamemisi kombe la klabu bingwa ambalo waliishia hatua ya makundi, lakini hasira zao wakazimalizia katika mataji ambayo walikuwa wamesalia.
huyu ni miongoni mwa mashabiki ambao wametoka Shughuli ni nzito, lakini tumejipanga Yanga kuhakikisha nyuma ya
Wamechapa ngao, chapa ligi kuu, wamechapa CRDB, wakachapa hadi Toyota Cup, kombe ambalo walikuwa wanasema kwamba oh, si namna gani vipi, lakini wao wamejumlisha na wanakwambia sasa wao msimu unaokuja hakuna kitu wataacha, yani shughuli ndo kwanza imeanza.
wamejizatiti kwelikweli kuhakikisha Tuko mimi Ali Bakari wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto huyu amebeba CRDB Cup huyu hapo, nahodha msaidizi Dickson Job amebeba yes Dickson yeye amebeba taji la mpira.
Wanatoka Bakari Nondo Mwamnyeto yuko hapa lakini Dickson Job lakini makombe yote haya hapa Jonas Gerard Mkude, Ikanga Rombo,
Yes, Jonas Mkude amebeba Toyota Cup yenyewe. Ikangalombo huyu hapo, Sure Boy huyu hapo.
bwana Sure Boy Bwana Andambwile naye yuko hapa,
Yes, Aziza Ndambwile huyu hapo, muona hapo.
nyota imemwakia, lakini Khomeini akiwa ameshikilia kombe la ngao ya jamii.
Yes, ngao ya jamii huyu hapo, hiyo ngao ya jamii hiyo.
Bwana, historia inaendelea kuwekwa vizazi na vizazi.
Golikipa wa Yanga huyo, ngao ya jamii hilo hapo. Yes. Msheri huyu hapo, miongoni mwa magolikipa.
Msheli yupo Ibra Patrick Mwenda naye yuko hapa.
Usisahau Patrick Mwenda yule pale.
Clatous Chota Chama ameyafata makombe na anayo na anatamba nayo.
Clatous Chota Chama huyu hapo nyuma aliyevaa kofia, Clatous Chota Chama. Yes, hao ni miongoni mwa wachezaji pia vijana Young Africans.
Moja kati ya vijana ambao wameongezwa ndani ya Young Africans wako hapa.
Huyu ni kocha wa magolikipa naye huyu hapo.
Bwana, ni shangwe, furaha.
Khalid Aucho, daktari wa mpira, nimezoea kumuita hivyo, unaweza kumuita the tank.
Moja kati ya viungo bora ambao Young Africans wanajivunia ni Khalidi Aucho.
Huyu hapo ambaye jana alikichafua pale katikati, Mganda huyo, miongoni mwa viungo Young Africans. Hao ni sehemu ya wanaounda bench la ufundi la Young Africans. Abdul Hamid Maalin nyuma kule unaweza kumuona huyu hapo Abdul Hamid Maalin ambaye amejiunga na Yanga msimu sasa.
Katongo Mawe nyuma ya Melody Hamdi, huyu hapo Kibwana Shomari.
Huyu ndio mwenye shughuli yake, mkuu wa benchi la ufundi Melody Hamdi, Bwana Shomari huyu hapo unaweza kumuona.
Lakini Duke Oga Abuya
Wanaounda jopo la madaktari huyu hapo Duke Abuya ambaye jana pia alifunga miongoni mwa magoli mawili yaliyopatikana jana, alipiga Duke Abuya.
huyu hapo maarufu Jenerali, jina jipya mara baada ya kuscore goli la utangulizi, Ali Kamwe akambatiza kuwa ni General.
Mkenya huyu ambaye Ali Kamwe anasema ni jenerali. Ni majina hayo ya utani wa ziada kutokana na kazi wanayoyafanya uwanjani na namna wanavyo kuchafua.
Clement Mzize kwa mbali kama jinsi unavyotizama yupo, lakini Prince Mpumelelo Dube huyu hapa, ni shangwe, ni furaha, moja kati ya wachezaji ambao kila wakihojiwa wenyewe wanakwambia ni Mungu tu.
Prince Mpumelelo Dube jana hakupata nafasi ya kucheza, lakini miongoni mwa wachezaji ambao wametoa mchango mkubwa kwa Yanga kutoa mataji. Prince Dube huyu hapa. Shadrack Isaka Boka huyu hapa, naye beki huyo. Ali Saada Mkamwe huyu afisa habari wa Yanga amepita. Mzize Clement, hao hapo ndio wachezaji wa Yanga. Dennis Nkane huyo wa mwisho shangwe kama unalisikia kwa mbali. Moses Kitutu daktari huyo wa Young Africans naye anakuja hapo. Peter Harrison huyo hapo meneja wa Yanga. Bila shaka.
Ibra, ni furaha kiasi gani Ibra? Rekodi imewekwa. Israel Patrick Mwenda, sauti ulioisikia hapo ametamkwa kuwa ni kiboko ya Elie Mpanzu, na moja kati ya vitu ambavyo vinampa umaarufu ni hiki hapa ambacho nakitizama hapa kwenye picha. Yuko Israel Patrick Mwenda, lakini chini akiwa amemgaragaza vizuri Elie Mpanzu. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeongeza radha ya Israel Patrick Mwenda, na wao wanasema ndiyo kiboko ya Elie Mpanzu ambaye walisema hawezi kutangaza ubingwa mpaka umkabe yeye, lakini amemgaragaza vibaya mno kama jinsi ambavyo unatizama hapa. Huyu ndiyo Israel Patrick Mwenda, moja kati ya wachezaji ambao wameonyesha ubora mkubwa sana katika kikosi cha Young Africans. Bwana, unachotaka kufanya ni kusubscribe, kugusa mashine mekundu hapo chini, kisha kugonga alama kengele kuendelea kuwa nasi sako kwa bako, yani hatua kwa hatua. Na mabingwa machampioni wa ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League wameshafika hapa, ni shangwe kweli kweli, na tayari wameshapanda katika gari lao la kusherehekea ubingwa. Kwa hiyo tusubiri matukio na kila kitu ambacho kitakuwa kinaelezwa hapa, lakini kubwa zaidi ni kwamba Young Africans ndio mabingwa.